Nanyang'anywa mume wangu kwenda kuzikiwa kwa halafu bila taarifa yoyote. Watoto wanalia wamuone baba yao. Nikiongea wananishambulia, ukoo mzima umehamia kwa bi mdogo ambaye mimi simjui.
Taharuki imezuka nje ya hospitali ya rufaa ya Sekou-Toure mkoani Mwanza, ambapo familia zimeingia katika mzozo wa kugombania mwili wa marehemu ambaye amefariki dunia akiwa ameacha wake wawili, upande wa mke mkubwa na upande wa mke mdogo, wote wakihitaji kuchukua mwili kwa ajili ya kwenda kuzika. Upande wa mke mkubwa na mke mdogo pamoja na kaka wa familia ambaye ndiye msemaji wamefunguka.
Elizabeth Damian Nyakao ni mkazi wa Mkolani, Nyahindi, Texas. Wanahabari na shangaa, wana ndugu wamenigeuka. Mume wangu tulikuwa tunaishi naye na watoto, tumezaa naye watoto 7, lakini tumeishi miaka 32 ndani ya ndoa. Mume wangu tulikuwa tunafanya naye biashara vizuri. Mume wangu tumefanya maendeleo, tumekuwa mpaka na viwango vya juu. Ghafla mwanaume akabadilika. Mwanaume kabadilika mpaka akanitelekezea na madeni ya benki. Nikasema shida ni nini? Kufuatilia nikasikia kwamba mume wangu ameitwa na shemeji yangu ambaye ni John Mwita Mambia, ndo wanafanya naye kazi. Mume wangu alikuwa na tatizo la kisukari kwa siku nyingi. Nikamwambia baba Happy, toka huko. Huko hautapata kitu chochote. Kazi ya majini imekushinda. Nikiongea shemeji yangu ananitukana. Anasema mpumbavu wewe, ngoja nikae na kaka yangu. Nimeteseka na watoto. Ameondoka ndani ya miaka 5. Mimi nateseka na watoto na mikopo akanitelekezea. Mungu saidia, nikajiganga, mikopo ikawa imepungua. Mume wangu akaja, nikasikia yuko hoi, wakampeleka huko Sengerema. Walivyompeleka huko Sengerema akarudi. Alivyorudi nikasikia yuko Sekou-Toure, sipati taarifa yoyote. Shemeji yangu John ndo akawa kama mke mwenzangu Bennett na mume wangu. Basi mimi nilivyosikia wamekuja Sengerema, baadhi ya shemeji yangu nashangaa naye ananigeuka maili Mwita. Akaniambia mama Happy, najua mlikuwa na hitilafiana na mume wako, lakini kaje shemeji tuungane tukauguze. Mimi kama mwanamke niliyookoka niliona hofu ya Mungu, nikasema ngoja twende tukamuuguze mume wangu. Nikamkuta shemeji yangu, nikaingia wodini, kila kiniona naingia wodini, shemeji yangu anatoka nje. Ninakuja na majirani waje kujulia mume wangu taarifa ya ugonjwa. Akienda kuhojiwa vipi hali ya ugonjwa, shemeji yangu anakasirika. Shemeji yangu akasema mimi ndio nimemuua mume wangu. Leo hii mwanaume amekufa, shemeji yangu ametengeneza mazingira ya kuua, sijui mwanamke mwingine yuko huko anataka aje aibe mwili wa marehemu aende akazikie kwa bi mdogo, hata watoto wangu wasijue baba yao amezikiwa lini. Baada ya kuambia kwamba naenda kufanya kikao na nilazimisha niende nikafanye kikao kwake Mahina, nikamwambia kwani mume wangu hana mji? Sisi ni wakule. Subiri, watoto wanamuuliza baba mkubwa nini kinanya? Subiri, mashangazi mtu, watoto wangu wanawapigia shangazi nini? Subiri, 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 ikawa subiri. Kwa sasa hivi kinachonitisha ndugu waandishi, mume wangu mimi nataka niende nikamzike. Shemeji mtu anamkatalia, anasema enda akazikiwe kwa bi mdogo. Nikasema huyo bi mdogo mbona sijawahi kutambulishwa na mume wangu, bi mdogo huyo ametoka wapi? Mimi mume wangu aliniachia mtoto mmoja tu wa kiume aliyezaa nje ya ndoa, mbona huyo simjui? Nikasema basi haina shida, mpitisha hata nyumbani akaago uende ukazike. Hataki, anang'ang'ania mwili wa mume wangu aende kuzika kwa bi mdogo. Sasa sijajua shida yake ni nini. Na mimi sitaki, jamani wa Tanzania mnisaidie, mimi nanyang'anywa mume wangu kwenda kuzikiwa kwa alafu bila taarifa yoyote. Watoto wanalia wamuone baba yao, baba mkubwa anawakatalia. Nisaidieni Mama Samia, hata huku uliko nisaidie mwanamke mwenzangu, mimi nimeteseka. Hata watu wa Libeti wananijua sikuwa hivyo. Nikiongea wananishambulia, ukoo mzima umehamia kwa bi mdogo ambaye mimi simjui.
Kwa jina langu naitwa Happiness Wambura, ndo binti mkubwa wa marehemu Wambura. Shangazi zetu na baba mkubwa pamoja na huyo sijui ndo anajiita bi mdogo mke wa baba, wana mpango wa kutunyang'anya baba yetu na kwenda kumzika nyumba nyingine pasipo taarifa. Hata kufika hapa hospitali ni watu tu wametuibia siri kwamba baba yenu siku fulani anakuja anachukuliwa anaenda kuzikwa. Sisi kama nyumba kubwa hatujapewa taarifa yoyote na wala nyumbani hamna dalili zozote za msiba. Sasa sisi tunachojiuliza, ndugu zetu wameamua kututenga na kutubagua. Tunachoiomba serikali tusaidie, tukabidhiwe baba yetu tukamzike kwa heshima nyumbani kwetu. Ndicho tunachoiomba serikali.
Okay. Ameugua kwa muda gani mzee wenu?
Ameugua ndani ya miezi 6, kuanzia mwezi wa 4 yuko humu, na ilifika mpaka kipindi mara ya kwanza ilileta ugomvi, wakawa wanamzuia mpaka mama asije kumuuguza baba. Tukakataa, tukasema hapana, ni jambo haliwezekani. Hata huyo baba mkubwa mwenyewe alishawahi kumpiga mama zaidi ya mara 3.
Hayo yote tukanyamaza kama watoto, tukasema tuyaache. Lakini kwa nini wang'ang'anie mwili wa baba yetu? Wao wanasimama kama nani kwenye familia yetu?
Naitwa Gladson Mwita Mambia, kabila Mkuria, ni mkazi wa Dar es Salaam. Huyu aliyefariki ni mdogo wangu. Kumetokea msiba. Msiba huu huyu ni mdogo wangu, baada ya kuwa alikuwa na matatizo ya sukari. Baada ya kuwa ameugua, nimekuja nikamuuguza hapa Sekou-Toure kama mwezi mzima, nikarudi nyumbani, nikarudi Dar es Salaam. Baada ya kuwa amekuja kunipokea kaka, nikarudi Dar es Salaam kufanya shughuli zangu ambazo ni kwa mujibu. Baada ya hapo ndio nimepigiwa simu, bwana mdogo wako kafariki, ndio nimekuja leo. Sana kuja hapa nasikia kuna vurugu. Huyu mdogo wangu ana wake wawili. Wote ana watoto nao. Tatizo hapa linakuja ni kwamba nani akazike? Nadhani ndio tatizo, si ndio? Sasa kwa sababu imetokea wote tunawatambua ni wake zake, na mke mkubwa yeye anataka wakazike kwake. Wakati anaugua huyu mdogo wangu alishasema kabisa kwamba mimi nikifa nisipende kwa mke mkubwa. Kauli alituambia, mimi mwenyewe aliniambia na wadogo zangu wengine na wengine na wengine na wengine aliwaambia. Wanajua hivyo. Sasa baada ya kifo kutokea ndio tukamwambia mke mkubwa, bana huyu jamaa alisema kwamba akazikwe kwa mke mdogo. Mke mkubwa amekataa. Sasa kwa sababu amekataa na wewe ni mke wote tunatambua kwamba ni wake zake, basi tuchukue mwili tukauzike nyumbani. Sasa labda kuna tatizo lingine hapo. Tunataka tukauzike Musoma sasa ili wote wao fair. Kila mmoja alizike kwa nafasi yake kwamba sikutendewa sivyo. Huyu amekosa na huyu amekosa, ambaye atahitaji atakuwa anakuja kumuona nyumbani pale kwa wazazi wake, kwa wajukuu ambao wapo na watoto wake watafunga safari kuwafuata wapi? Musoma, ambapo ni nyumbani. Ndio uamuzi wa familia tu, ndio familia wote. Mimi ni msemaji wa familia, kwa niaba ya familia nimetoa kwamba ili kuweka mambo sawa, wale wote ni washemeji zangu na wote hata ukiwauliza hakuna ambaye nimegombana naye mimi. Hata huyu ambaye mkubwa huyu. Katika ukoo wetu wote mimi tunaheshimiana kuliko mtu yeyote. Kwa hiyo familia imeamua hivyo kwamba awakazike nyumbani ili kuweka level sawa. Yule akose na huyu akose, kwa sababu tukiacha hawa sio akose, yani utaratibu ufuatwe, kwa sababu vinginevyo tukienda kwa mke mdogo huyu mkubwa atalalamika. Tukienda kwa mke mkubwa huyu mdogo na hawana mahusiano mazuri. Sasa huyu ameshakufa, kwa nini tusimstiri kwa amani akaondoka? Kama matatizo yao yatafuata baadaye watasuluhisha. Ndio hilo. Sasa atakaa hapa anateseka mpaka lini? Tangu msiba leo siku ya 4 kama sikosei. Amekufa Jumanne. Lakini pamoja na hayo, wakati tunauguza hapa alikuwa anakuja kwa mke mdogo tu. Huyu mkubwa akija pale, brother alikuwa ananiambia kabisa mimi wakija wale nazidiwa. Tukamkataza bana usije. Kwa sababu huyu inaonekana wewe mlifanyana nini? Siri yenu mnaijua wenyewe wawili kwa sababu mnafahamiana. Mimi sijui mlivyoona. Mlivyoona mimi najua ni shemeji yangu, lakini namna gani mlikutana sijui. Sasa ulichomfanyia mwenzako mbona hataki kusamehe? Akasema nikimuona tu nazidiwa kaka. Yaani kama ukitaka nife huyu aje hapa. Mimi nilimwambia kabisa naye akanisikiliza, hakuja kweli.
Kwa majina naitwa Dativa Wenceslausi, niko kwenye kitengo cha idara ya utafiti SMAUJATA, Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii, mkoa wa Mwanza. Kiwastani ni kwamba msiba kama ulivyotokea, kama ambavyo mnaona taharuki nzima. Tumekuja hapa, ilikuwa ni mida ya saa 3, tukaingia kwenye kikao pale na mganga mfawidhi na watu wa ustawi wa jamii wengine ambao wanahudumia upande wa hospitali. Tumekaa kwenye kile kikao, lakini ikaonekana kwamba kuna malumbano ya pande mbili ambazo ni bi mkubwa na bi mdogo, wanagombania mwili wa marehemu ambaye sijamkalili vizuri jina. Basi sasa upande wa ustawi nao wakashauri sasa ambao wanahusika na hospitali, lakini mganga mfawidhi sana sana alichosema, yeye amesema kwamba mimi nahitaji kujua marehemu ni akina nani watabeba kwenda kuzika. Kiwastani tumeangalia tukaona kwamba wote wanang'ang'ania, si upande wa bi mdogo, si upande wa bi mkubwa, lakini inavyoonyesha ni kwamba jamaa alikuwa na mji mwingine ambao bi mdogo alikuwa, bi mkubwa alikuwa utambui, ambao ni wa bi mkubwa, bi mdogo sasa. Hivyo shemeji zake na kaka zake na marehemu na dada zake wote wameegemea upande wa bi mdogo, kwa maana wanahitaji wao kile wanachokitaka, wanahitaji mwili ubebwe upelekwe Sengerema uko vijijini ukazikwe. Sasa na bi mkubwa naye analalamika, anasema walifanya vikao vya siri kwa ajili ya kuwaficha ili mwili uje ubebwe kisirisiri, na ulikuwa unabebwa siku ya leo, lakini akatonywa na mtu kwamba mbona ndugu zako Shemeji zako wameshachukua vitu vyote vibali vya hospitali, wanaenda kuchukua mwili. Yule dada ndo akashtuka, sabi mkubwa akabeba watoto wake wakaja hapa, wakakutanikia hapa, kelele zikaanzia hapa. Lakini mle ndani walichokishauri walisema kwamba sisi hatuwatenganishi wala sisi hatuwezi kuwalazimisha huyu abebe au fulani. Sisi tunachoomba ni maridhiano. Wakaturuhusu sasa, nendeni nje mkakae kikao, alafu mtuletee taarifa ni akina nani wanachukua. Tumekuja nje. He, yani hapa kote hapa fikiria watu kama 40 wote tunajirundika hapa tufanye kikao. Ni kelele zikaanza, kila mtu alikuwa anachukua wa kwake kupiga. Ni ngumi zimezuka hapa mpaka yani vumbi ndio ilikuwa linatimka, mpaka wengine wakataka kugongwa na magari, watu wakaingilia kushika, maaskari wa humu nao wakachoka wakashindwa. Mwisho wa siku wakatokea hao wanaosimamia humu ndio wakawatuliza. Walipowatuliza, sisi kama SMAUJATA, Shujaa wa Maendeleo Ustawi wa Jamii, tunaoangalia mambo haya katika jamii na tunatakiwa kusimamia. Ikabidi tushauriane na dada Tina hapa, tukaambizana kwamba twende moja kwa moja wapi? Central, tukapate msaada. Ni kwamba tunawasia kina baba wawe wawazi katika familia zao, wawaweke wazi kwa kila jambo, maana migogoro hii inakuja baada ya vifo vinapotokea. Lakini pia sisi kama SMAUJATA hivi vitu tunavipinga. Tunaposikia mahali popote tutasimama na haki ya mtu itatekeleza.
Mimi ni Bosco Melody, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.